Mtazamaji wa Savvy Media Live, leo niko katika eneo hapa karibu na uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia wapo vijana ambao pia wameamua kujiajiri wenyewe, wameamua kufanya shughuli mbalimbali, lakini shughuli mojawapo ambayo pengine haijazoeleka sana ni shughuli ya kupaka rangi. Hussein, mambo vipi bro?
Fresh yes, kama kawa.
Kama kawaida, Labda pengine tuambie hii biashara ulianza lini?
Hii biashara sasa mimi nimeanza na miaka 2.
Yeah.
Ndio biashara ndio kabla ya kufanya biashara zingine.
Yes.
Biashara ambayo sasa niliamua kuifanya kwa sababu najua iko namna riziki yangu naipata na hakuna kusuasua kitu, labda mimi mwenyewe ndio nisumbue tu. Mimi mwanzo nilikuwa nauza nyama mabuchani, lakini baadaye nimeingia tena, nishafanya kazi nyingi nyingi, kwa sababu binadamu lazima apitie changamoto ya kazi nyingi.
Yeah. Yeah.
Lazima ujifunze vitu vingi ili uangalie kipi unaweza kusimama nacho, hata uzeeni kwako inaweza kikakusaidia.
Sawa, tunajua kabisa kuna changamoto fulani hivi ambazo zinatokea aidha unapopaka watoto rangi kucha nini, watoto wa kike, kuna majaribu ya hapa na pale.
Ndio. Kweli kabisa.
Haya majaribu wewe unakumbana nayo kwa namna gani?
Majaribu nakumbana nayo ni namna mteja anapokuja, unavyoongea naye, namna anavyokujibu, namna utakapomaliza kazi, namna itakapokuwa. Lakini mwisho wa siku sisi tunaheshimu kazi yetu sana.
Yeah.
Tunaheshimu namna kwenye majaribu tunamweka Mungu pia, inakuwa sio majaribu tena, inakuwa ni kazi.
Right.
Majaribu japokuwa ni mengi, msichana hakika anaweza kaja akasema labda umempaka vibaya, mara kesho akaja si nimekupa pesa yangu, labda inategemea kaja muda gani, au labda ni usiku au kaja asubuhi. Mwingine atakwambia na haraka, labda mwingine ni kuna wishe. Changamoto ni nyingi ambazo tunazipitia, lakini tunashukuru Mungu pia anatuongoza kwa sababu iko namna alitaka iwe hivyo. Mara nyingi majaribu tunakutana nayo ni namna mtu unavyofanya naye kazi, kama anakuja kuchora rangi, lakini yeye anakuwa anaweka akili yake pembeni, au watu wanaopita wanaangalia mazingira ya kazi mnavyofanya kazi, basi akili ya watu inakuwa tofauti na mtu wewe unavyofikiria au namna wewe ulivyo.
Yeah.
Wamama sana au wadada kukusumbua, kukuomba simu, nitakupigia rangi, utakuja kunipaka nyumbani nini. Sasa kwa nyumbani mimi siwezi kupaka rangi, mimi mtu anifuate. Hii kazi yetu ina majaribu mengi, sababu tunaonekanaga kama si ni watu labda wapenda wanawake au hivyo tu. Nadhani iko namna mtu amenielewa anachokimaanisha.
Labda kwa upande wa vijana tuseme wa kiume, wanawatazama kwa namna gani? Wanakutazama vipi wewe?
Kwanza kuna watu wanadharau hii kazi, lakini kazi iko na pesa.
Yeah.
Mtu hawezi jua, inategemea unapataje pesa yako na unaitunzaje. Mimi naweza nikakaa hapa mjomba mpaka jioni nika 25, 30, 15 ngapi, lakini labda mimi nikitunza itakuwa nyingi, lakini iko pesa.
Yeah.
Kuna watu wanafanya kazi kubwa sana na hawakutani na hiyo pesa. Mimi naamini hivyo.
Kabisa kabisa. Bwana, tuko pia na kijana mwingine hapa. Ni aje bro?
Safi aje.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Wananiita Roja.
Roja.
Ndio.
Hii issue yako ulianza lini ya kupaka rangi na nini?
Hii ya kwangu mimi sina muda mrefu sana.
Yeah.
Mimi nina mwaka mmoja tu kwa sasa hivi.
Yes.
Ndio.
Una mwaka mmoja.
Ndio.
Tuambie labda pengine changamoto kama hizi za hapa na pale za watoto wa kike zimekaje kaje kwa upande wako?
Ndio, changamoto ni nyingi. Saa nyingine unampaka rangi mke wa mtu hajaaga kwake. Mambo ni mengi. Ila changamoto ndio hivyo tunazikabili tu moja moja. Nyingine mteja afiki bei unomtajia. Unaweza ukamtajia mteja mimi napaka rangi bei fulani, anakuja na bei yake.
Yes. Yeah.
Unakuta mwingine amepakwa rangi na wale watu wanaotembea na bango mtaani wanampaka kwa 1000, akija hapa naye anataka umpake kwa 1000. Haangalii kwamba umetoka mbali, umekuja na nauli, umekuja na nini. Hizo ndo changamoto zetu.
Kabisa.
Ndio.
Hebu tuambie labda hali ya afya ama hali ya usalama wa afya kwa mtu ambaye unampaka rangi au unamweka kucha.
Ndio.
Usalama uko vipi hasa?
Kwa sisi usalama ni sifuri. Naweza nikasema usalama ni sifuri.
Yeah.
Kwa sababu kwanza kwa kazi zetu inavyotakiwa, mteja umuoshe ukiwa umevaa gloves, mteja umuoshe ukiwa umevaa gloves, unatakiwa pia mteja umuoshe ukiwa una barakoa, kwa sababu
Yeah. Yeah.
Mwingine utaiona.
ukimsugua kunakuwa na unga unatoka kwenye kucha.
Yes.
Changamoto zinakuwa nyingi, usalama wa kazi ni mdogo. Kama unavyoona pia mimi kama hii ni fungus imesababishwa na wateja.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto kama hizo tunapitia.